Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Abul Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa radiyallahu ta'ala ala ashabihi almuntajabin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nimeisikiliza video ya shekhe wetu, sikumjua jina lake, lakini kwa vile anavyozungumza anaonekana lahja yake ni lahja ya Kimwambao, labda ametokea Mombasa, na anaonekana ni mtu wa hamasa asiyeujua ushia isipokuwa ni ule wa kucopy and paste katika ma internet, na alikuwa na karatasi tayari mkononi ameshazichapa pengine kwenye ma internet na anazisoma, na alisoma ibara ile tu ndogo, jambo ambalo linaonesha kwa shekhe ambaye anatakiwa ajue manahij albahath, research methodology, na akanukuu kipande kidogo cha kwenye kitabu cha Anwar Numania ya shekhe wetu Aljazairi, Ni'matullah Aljazairi. Inasikitisha sana, lakini hatushangai. Hizi ndizo mustawa za maulamaa wengi wa kiwahabi ambao haja yao kubwa ni kuutukana ushia, kwa sababu hawana njia nyingine ya kufanya baada ya kugundua kwamba madhhabu ya Ahlul Bait alayhim salam na madhhabu ya kizazi cha Mtume ndio madhhabu sahihi, na hawana njia nyingine zaidi ya kuweka chuki na kutukana. Lakini sisi hatuoni aibu kusoma yale yaliyoandikwa katika vitabu vyetu na maulamaa. Ni'matullah Aljazairi alikuwa sahihi aliposema maneno yake, pamoja na kwamba shekh wetu hakuyaelewa wala hataki kuyaelewa. Laiti angeuliza au laiti hata kama asingeuliza, angechukua tu hiyo kurasa akasoma kurasa hiyo na kurasa inayofuatilia mpaka mwisho, angeweza kuyafahamu maneno ya Ni'matullah Aljazairi, kwa sababu mwenyewe ameyafasiri hayo maneno aliyoyasema hapo juu. Sasa mwandishi kwa kawaida anaweza akaleta maneno ambayo ni ghamidha, hayaeleweki, au pengine ni mubahama ambayo yamefungwa, baadaye akayafasiri kila anapoendelea kueleza katika kitabu chake. Lakini mawahabi akili zao ndo kama unavyozijua ni finyu, na hasira zao ziko katika ndimi zao na chuki zilizojengeka katika kuwakufurisha masufi, kuwakufurisha masuni, kuwakufurisha Shia, kuwakufurisha Ibadhi. Alimradi midomo ya mawahabi kama hawa haikusalimika na kuwakufurisha Waislamu wote wanaosema la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Kwao la ilaha illallah, neno hili halina uzito wowote katika akili za mawahabi wao kabisa, neno hili halina uzito wowote. Anaweza akamchinja mtu ambaye anasema la ilaha illallah Muhammad rasulullah just kwa sababu mtu yule si muwahabi au si ansari sunna au si msalafi. Na jambo hili Mwenyezi Mungu alistiri na alizuia huku kwetu Afrika ya Mashariki, lakini wamejaribu sana kutaka kuleta umwagaji wa damu. Tumeona haya Kenya, tumeona haya Somalia, tumeona haya Zanzibar. Walijaribu kuleta kupigana kwa mabomu pale msikiti wa Darajani katika kisa maarufu cha mashekhe ambao sipendi kuwataja majina yao. Tumeona mambo yanayoendelea Msumbiji, tumeona mambo yaliyoendelea Uganda ya kupigana na kuindana. Haya yote yanasababishwa na mashekhe kama hawa ambao wanakuja katika magrupu ya WhatsApp, wanatoa mavideo na wanajadili ibara zinazozungumziwa katika madhehebu nyingine ambazo hawazielewi, kwa sababu tatizo ni shule. Hawa watu hawakwenda shule, hawa watu walikwenda katika mashule ambayo tayari yameshajengwa kwa chuki na misingi yao ni kwa kufurisha Waislamu. Naam. Ama katika hiyo juzuu ya pili, hata hakuitaja kama juzuu ya pili, yeye anasema tu kitabu kinaitwa Anwar Numania. Wallahi inachekesha sana. Kitabu kinaitwa Al-Anwar Numania, anasema tu ukurasa 278. La. Sasa shekhi wetu tunakupa taarifa kwamba hichi kitabu Al-Anwar Numania ni kitabu kikubwa, kina mujadala kama nne, mujalladati nne, arba mujalladat shekhe. Najua hujui, wewe umepewa tu vikaratasi hivyo vya fitna, ujaribu kuwatukana mashia. Huelewi maskini, hujijui. Ni summun bukumun umyun fahum la yarji'un. Tatizo lenyewe ni hilo. Watu wanakuoneni mna parrot lugha ya Kiarabu kama kasuku, wanafikiria kwamba mnajua, kumbe ndio hivyo tena. Naam. Kwa hivyo kitabu cha Al-Anwar Numania siku ya pili, kumbuka kwamba hichi kina mujalladati nne, majalada manne, na wewe ulikuwa unanukuu jalada la pili. Kwa hicho kikaratasi ulichopewa kinaonesha jalada la pili ukurasa 278, lakini hata hukutuambia wewe, hukutuambia kwamba ni jadala la ngapi. Umesema tu Al-Anwar Numania ukurasa wa 278. Shekhe wangu, siku nyingine manhaj al-bahth, katika manahij al-bahth tunafundishwa sisi, unapomnukuu yani yule muallifu yoyote wa kitabu, unataja jina la kitabu chake, jalada la ngapi, kama kitabu hicho kina majalada zaidi ya moja, chapa ya mji gani, maanake hizi chapa zinakhtilafiana shekhe. Haya mambo nyinyi hamyajui kwa sababu chuki zimegubika akili zenu na bongo zenu. Bongo zenu zinakuwa zinaishi katika kiza. Naona? Kwa hivyo unataja mpaka chapa ya nchi gani iliyochapa kitabu kile ambacho wewe unakitumia. Na kama kuna muhakiki wa kitabu kile, unasema kimehakikiwa na mtu fulani. Hizi ndio manhaj al-bahth, angalau kidogo tu nakupa. Siku ya pili ukija kwa kuzungumzia ushia, jaribu vinukuu vitabu sawa sawa, na hicho kipeperushi ulichopewa lazima kikwambie ni jalada la ngapi, ukurasa wa ngapi, na chapa ya wapi hicho kitabu. Na kama ni internet, sema linki fulani, nimenukuu kwenye linki ya internet wapi. Lakini ndio kama hivyo tena, hali zenu tunazijua. Naam. Kwa hivyo wewe ulinukuu hiyo habari iko katika juzuu ya pili, katika kipeperushi ulichopewa imesema ni ukurasa 278. Lakini katika chapa nilionao mimi, hii chapa nilionao mimi ni ukurasa 242 mpaka ukurasa 244. Sasa ukitaka kujua maneno hayo ya shekhe wetu Allama Ni'matullah Aljazairi, lazima usome hizi kurasa zote hizi, shekhe wangu. Ndio maana Hajil Bahth inavyosema, usimnukuu mtu ambaye amenukuu maneno ambayo ni ghamidha kwako au ghairi mafuhumu kwako, tena ukaja katika magrupu ukaanza kuchonga ulimi wako, maanake yaluna alsinatahum bilkidhb, wanapinda ndimi zao kwa ajili ya uongo, naona wa kuwatuhumu Waislamu wengine ili tayari wakufurishe. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama na masahaba zake walipata shida sana katika kueneza Uislamu, lakini hawa kiurahisi tu, kiulaini tu wanamtoa mtu katika Uislamu. Unaona ujuha walionao mawahabi na Ansaru Sunna. Sasa tatizo lenyewe ni hili, yani tatizo lenyewe ni shule tu. Tunasema laiti wangekwenda shule sawa sawa, angekuja hapa akalaumu, akahoji kiustaarabu, naona na watu wakapenda namna alivyohojiana na Mashia. Lakini tunamfundisha kwamba siku ya pili akiona ibara kama hiyo hakuielewa, achukue ukurasa mmoja, wa pili, wa tatu, mpaka apate jawabu iliyoelezwa katika ile ibara pale pale juu. Bila shaka ibara aliyozungumza Ni'matullah Aljazairi ni ibara ambayo ni ghamidha, inahitaji mtu aliyosoma mantiki, inahitaji mtu aliyosoma falsafa, inahitaji mtu mwenye akili timamu aliyekwenda shule ndio ataielewa. Naam. Kwa hivyo nitaieleza ibara hiyo katika audio itakayofuata. Nikutakieni usikilizaji mwema. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Walakum minni jazili shukru. Wassalamu alaikum. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuko katika mfululizo wa maelezo yetu kwa shekhe wetu wa Mombasa ambaye alisema mashia ni makafiri kwa sababu Mungu wao na Mungu wao, Mungu wa Mashia na Mungu wake yeye msalafi hafanani, na mtume wa kisalafi na mtume wa Mashia hawafanani. Wallahi ni wazimu juu ya wazimu, lakini wacha tu tuongee na mtu kwa mujibu wa mustawa wake. Sasa nilisema kwamba laiti angekuwa ni mkweli wa nafsi yake angechukua hichi kitabu juzuu ya pili Al-Anwar Nu'maniya ukurasa wa 242 kwa mujibu wa kitabu changu nilicho nacho mimi, lakini ibara ni hizo hizo ambazo zimetajwa kwenye huo ukurasa wa 278 wa hiyo chapa alionao yeye. Nitaanza kusoma kwenye mlango unaitwa Babu Nuru fi haqiqatu dini al-imamia wa annahu yajibu itba'ihi duna ghairihi. Naam, yani uhakika wa njia ya imamia. Dini maana yake ni njia, isionekane kwamba limetumika nini dini hapa ikawa kwamba kuna dini ya imamia na dini ya Kiislamu. Hapana, ni dini maana yake ni njia. Dinuhu yani tariquhu. Naam. Kwa mfano, wala yudinuna dini alhaq au ma kana liyakhudha akhahu fi dini almalik. Kwa hivyo neno dini maana yake ni njia tu au mwelekeo au mtazamo, ndio dini kwa ni dini yake, sio? Naam. Wa anna yajibu itibaihi, na kwamba ni wajibu kufuata. Naam. Kwa hivyo anasema hapa i'lam annahu ba'da mauti nabii. Tunaanza hapa kusoma hichi kitabu ili huyu bwana aelewe hiyo ibara iliyosema kwamba sisi hatushirikiani na Ahlusunna kwa Mungu, si kwa Mungu wala si kwa mtume wala si kwa imamu. Kwa tunaanza mwanzo ili tuelewe ibara hizi za Ni'matullah Aljazairi. Na kama huyu mtu alikuwa anajua, ana manahij albahath, anajua namna gani zile research methodology katika Uislamu, angekwenda, kwa sababu Ni'matullah Aljazairi hana kitabu kimoja na vitabu vingi tu. Angekwenda hata katika tafsiri yake Al-Uqud al-Marjan, na tafsiri ya Qur'an al-Karim nzuri sana, mujalada 4 vile vile, Al-Uqud al-Marjan fi tafsiri al-Qur'an al-Karim ya huyu huyu Ni'matullah Aljazairi. Angekwenda kwele zile ibara ambazo anatajwa Allah, anamuelezea Allah namna gani, akatazama. Yani siku hizi kuwa mjinga ni kujitakia tu. Sijui kwa nini anabakia kuwa mjinga kiasi hichi shekhe kama huyu ambao watu wengi wanamsikiliza maneno yake. Naam. Kwa hivyo anasema Ni'matullah Aljazairi katika ukurasa wa 142, i'lam anna ba'da mauti nabii, tambua wewe kwamba baada ya kufa kwa mtume, kad ammatil baliya, palitokezea mitihani mingi, kafatil muslimina, kwa Waislamu, wadhalika annahu taaddadat arauhum, zikatokea rai nyingi, mitazamo mingi ya Waislamu akatokea baada ya mtume kufa. Naam, bihasbu taaddudi ahwaahum wasarat ila 73 firaq, na kutokana na hizo idadi za mitazamo yao, matamanio yao, misimamo yao, mielekeo yao, wakagawanyika kwa makundi 73 na zaidi ya 73, kwa sababu research inaonyesha, anasema Ni'matullah Jazairi, ne fahiya akthar min mi'atay firqa, ni zaidi ya vikundi 100. Na sababu zinazopelekea kwamba madhhabi ya Shia Ithna Sharia ndio madhhabi ya haki ni sababu hizi anazitaja hapa chini Ni'matullah Aljazairi. Kwa hivyo kabla ya kwenda huko kwenye ibara aliyoisema huyo shekhe, tujaribu kusema hapa anasema nini Ni'matullah Aljazairi. Minha annahu akhlasaha naam, minha annahu ukhallisuha min shawaib albatil, samahani, akhlasuha min shawaib albatil. Yani sababu ya kwanza ni kwamba dhehebu hili la Shia Ithna Sharia ni akhlasuha, limetakasika zaidi kutokana na upotoshaji, wa a'dhamuha tanziha, na ni kundi bora zaidi lililomtakasa nani? Lillahi ta'ala. Huyu shekhe aliyosema kwamba Mungu wa Mashia ni Mungu mwingine. Ni'matullahi Jazairi yasema kundi la Mashia ni bora zaidi kwa sababu limemtakasa zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukilinganisha na makundi mengine. Wa anbiyahu, na wamewatakasa mitume wa Mwenyezi Mungu zaidi kuliko madhehebu mengine. Wa hujajihi, na wamewatakasa maimamu wa mitume waliokuja baada yake vizuri zaidi kuliko madhehebu mengine. Wa ahsanuha fi masail al-usul al-furu', na dhehebu hili la Shia ni bora zaidi katika masala ya usul, masala ya misingi msingi na masala ya matawi ya dini. Naam. Walam yaltafitu ila alqawli birra'yi walqiyasi, yani dhehebu hili halikubali kufuata rai za watu, walqiyasi na qiyas, kuonesha kwamba Ahlusunna wal Jamaa moja katika vipengele vya principle of nini legislation ni kutumia rai na kutumia qiyas. Sasa Shia hawatumii rai wala hawatumii qiyas. Wao wana vitu vinne ambavyo viko katika principle of legislation, yani zile masadiri tashrii ni Qur'ani, Sunna, ijma' wal aqlu, sio rai, wal aqlu. Naam, vitu vinne hivyo. Naam. Amma baqi almuslimina, ama Waislamu waliobakia, faqad dhahabu ila kulli madhhabin, Waislamu wengine walikwenda kushoto, kulia, alimradi kila pahala wao wamegawika juu ya masala kama haya. Kisha anaendelea Ni'matullahi Jazairi. Shekhe wangu sikiliza vizuri, na hichi kitabu nitakiweka mbele yako, kitakufikia tu shekhe. Naona usitegemee ma internet sana, nikuletee kitabu chenyewe, na ukitaka nitakuletea vitabu vyote vinne bure shekhe wangu, ili uzidi kufahamu nini kimeandikwa katika kitabu cha Al-Anwaru An-Nu'maniya. Naam. Amma al-Ashaira, anasema Ni'matullah Jazairi, hawa Ashaira ambao ni wafuasi wa Imam Abul Hasan al-Ash'ari, faqalu, ambao ni majority ya masunni hawa, faqalu, wamesema anna ma'a Allah ta'ala maani qadimatun mawjudatun fil khariji kalqudra wa ghairi dhalika, kuna maana nyingi. Naam, pamoja Mwenyezi Mungu kuna maana nyingi za zamani, kuna sifa nyingi za zamani ambazo zipo nje, fil khariji, nje, sifa zake za nje, kalqudra, kama vile kuwa na qudra, wa ghairi dhalika, na nyinginezo. Faja'aluhu ta'ala mutafarrikan fi kaunihi aliman ila thubuti ma'na huwa alilmi. Naam, wakafanya tofauti kati ya elimu na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu, badala ya kumfanya Mwenyezi Mungu mwenyewe ni elimu, mwenyewe ni kudra. Naam, kama wanavyofanywa na Mashia na Mu'tazila na wengineo. Wa fi kaunihi qadiran ila thubuti maana huwa alqudra. Naam, na kauni yake kwamba ni qadir Mwenyezi Mungu, lakini kinachothibitisha ni kudra yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba yeye ni kudra yenyewe yeye Mwenyezi Mungu, si kwamba kudra ni mbali na Mwenyezi Mungu ni mbali. Naam, Mwenyezi Mungu la yatajazza an sifatihi, hagawiki na sifa zake, hakai mbali na sifa zake. La yanfaku min sifatihi, habaguki na sifa zake. Hivyo ndivyo ilivyo katika madhehebu ya Kishia Ithna Asharia. Kwa hivyo ndio Ni'matullah Jazairi akasema kwamba Mashia Ithna Asharia tumemtakasa Mwenyezi Mungu zaidi kuliko madhehebu zote za Kiislamu. Tunaendelea katika audio nyingine. Huyu ndiye Mungu ambaye anamzungumzia Allama Ni'matullah Jazairi, ambaye ni tofauti na Mungu wa Ahlusunna wal Jamaa. Naam. Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anaendelea kusema Allama Ni'matullah al-Jazairi kwamba walam yaj'aluhu qadiran lidhatihi wala aliman lidhatihi wala hayyan lidhatihi wala mudrikan lidhatihi bal lima'anin qadimatin yaftaqiru fi hadhihi sifatu ilaiha. Unaona, wameweka sifa mbali na dhati ya Mwenyezi Mungu ni mbali. Unaona, walam yajaluhu qadiran lidhatihi, hawakumfanya Mwenyezi Mungu qadiran lidhatihi. Unaona, Hao ndiyo Ashaira. Sasa hii tunaiona sisi sio tauhidi, sio kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faja'aluhu mu'tajan naqisan fi dhatihi kamilan bighairihi ta'ala. Ta'ala Allahu an dhalik, wakamfanya Mungu ni anahitajia sifa zake wakati yeye mwenyewe ndiye sifa zile zile Subhanahu wa Ta'ala. Fallahu ainu sifatuhu ainu lidhatihi, sifa zake ndiye yeye mwenyewe katika dhati yake, hazikugawika, haziko mbali. Mwenyezi Mungu hahitaji sifa zake, yeye mwenyewe anazo fi dhati, katika sifa zake Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo anavyosema Ni'matullahi Jazairi. Nadhani shekhe wetu umekosa uhondo mkubwa sana kwa jazba zako za kutaka kutuhumu Shia, umekosa utamu huu wa kuijua nini tauhidi. Maanake mnajisifu sana, mnakuwa mnajisifu nyinyi kwamba mna tauhidi ya Ibn Taymiyyah na Ibn Khuzaima. Tutakuja kuangalia anasema nini Ibn Khuzaima katika kitabu chake cha Tauhidi, mtaona viroja ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo kwa ufupi, Allama Aljazairi azungumzia tauhidi iliyoelezwa katika kitabu cha Ibn Taymiyyah, vitabu vyake, na katika vitabu vya Ibn Khuzaima, Tauhidi ya Ibn Khuzaima na vinginevyo, ambavyo vimemfanya Mungu aonekane kama ni mwanadamu anayefanana na binadamu. Na riwaya nyingine wanasema Mwenyezi Mungu alionekana na mtume katika riwaya kama ni Shabul Amrad, kijana mzuri handsome, asiyekuwa na ndevu, mwenye viatu viwili vya dhahabu. Sasa Mungu kama huyo hawezi kuwa Mungu wa Mashia. Ndio Allama Aljazairi akasema kwamba sisi hatuchanganyiki na Waislamu wengine katika Mungu huyo huyo. Mungu wetu sio Shabul Amradi. Mungu wa Ansari Sunna na Masalafi huwa anapanda mbinguni na anashuka kwenye wingu wa dunia kila usiku. Anashuka pia katika mlima wa Arafa katika wakati wa hija, siku ya mwezi 9 Dhulhijja katika Arafa. Mungu huyo huyo anatia mguu wake katika moto wa Jahannam kwa mujibu wa Ahlusunna wal Jamaa. Sasa Mungu wetu sisi hafanyi yote hayo, hafanani, kwa sababu hana miguu, hana mikono, hana masikio, hana macho, hana pua, hana nywele, hana miguu. Laisa kamithlihi shay'un, kama Qur'an ilivyosema. Sasa Allama Aljazairi alisema kweli, hajasema uongo. Huko mfahamu tu maskini ya Mungu, huko mfahamu shekhe. Nabidi urudi tena chuoni ukapige magoti shekhe. Naam. Wala yaquluna hadhihi sifatu dhatiya, masuni hawasemi kwamba sifa hizi za Mwenyezi Mungu zimo katika dhati yake Mwenyezi Mungu. Wa'taradha shaykhuhum Fakhruddin Razi, bali Fakhruddin Razi ambaye ni shekhe wao Ahlus Sunna wal Jamaa alipinga jambo hili biannahum qala anna an-nasara kafaru liannahum qalu inna al-qudamaa thalatha wal ashaira athbatu qudamaa tis'a. Sana Sheikh Fakhruddin Razi aliwapinga masuni wenzake kwa kuambia kwamba Nasara walikufuru kwa kusema kwamba Mwenyezi Mungu aligawika katika sifa tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini masuni wa athbatu qudamaa tisa, masuni wakathibitisha kuna sifa tisa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-qudra na vitu visamu wal basar na vitu vingine ambazo ziko mbali na dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa haya ndio tunakwambieni kwamba tauhidi yenu ina matatizo. Kwa hivyo Mungu wenu mnamwamini mwenye sifa hizo si Mungu wa Qur'an al-Karim. Na ndiyo Allama Aljazairi Ni'matullah Jazairi akasema sisi hatuungani katika imani yetu na Mungu kwa sababu Mungu wenu yeye ana sifa ambazo hazikutajwa katika Qur'an al-Karim, kama huko kutumbukiza mguu wake katika moto wa Jahannam, kwa sababu Qur'an inasema la amlaanna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in, tutaujaza moto wa jahannama kwa majini na watu wote. Wote majini na watu ndio watakaojazwa katika moto wa Jahannam. Hasa mguu wa Mungu unafanya nini tena katika moto wa Jahannam? Kama alivyosema Al-Bukhari katika kitabu Tafsir cha surati Qaf alipoifasiri aya yauma naqulu li jahannama hal imtalati fataqulu hal min mazid wadaa Allahu qadamahu fi jahannam fataqulu qat qat, inatosha inatosha. Moto wa Jahannamu ukiona mguu wa Mwenyezi Mungu unakuja unaingia ndani yake, utakatika katika, utasema inatosha inatosha. Sasa kuna kufuru zaidi ya haya ambazo zimo katika tafsiri zenu zinamzungumzia Mungu. Sasa Mungu huyo unataka utubandike na utubandike naye sisi. Sisi hatuwezi kuamini Mungu kama huyo. Sasa tunaendelea Kwa ufupi, haya ndiyo aliyosema Nematullah Aljazairi, akaelezea mpaka akaja Mungu wa Manasara alivyokuwa na sifa hizo ana mpaka na nyinyi mkaja mawahabi mkamgawa Mungu katika sifa tatu. Tauhidi yenyewe mmeigawa katika vifungu vitatu, ati tauhidi inagawika. Sasa tauhidi yenyewe itagawika vipi? Tauhidi yenyewe ni maana yake ni unification, ana ni indivisible. Tauhidi maana yake ni indivisibility, kitu kisichogawika, kilichoungana kisichogawika. Lakini nyie mwakigawa, mwasema tauhidi uluhiyya, tauhidi rububiyya, tauhidi asma wa sifati. Sijui kakwambia ni nani? Hamna katika Qurani wala hamna katika hadithi za Mtume, lakini mwasomesha katika vyuo vyenu. Sasa Mungu kama huyu mnatubandika naye sisi, sisi hatumkubali Mungu ambaye amegawika, Mungu ambaye na sehemu tatu hizi hatuwezi kumkubali sisi. Mungu wetu sisi ni mmoja, qul huwallahu ahad, ni mmoja na wa pekee. Allahu samad, ndiye mwenye kukusudiwa na vyote. Lam yalid, hakuzaliwa, kwa maana kwamba hakutoka kutoka kwenye jambo lolote. Walam yulad, lam yalid, jambo lolote halikutoka kutoka ndani yake yeye, ndani ya dhati yake hakutoka jambo lolote lile. Walam yulad, na yeye hakutoka kwenye jambo lolote. Walam yakun lahu kufuwan ahad, hana mfano wake wa chochote. Hiyo ndio Mungu wetu sisi Mashia tunamwamini. Sasa unataka kutupa Mungu ambaye amefanana na kijana handsome mzuri mwenye nywele za mawimbi anayeshuka kutoka mbinguni anakuja katika ardhini, wingu wa dunia, anasema nani mwenye madhambi nimsamehe na nani mwenye, au anayeshuka katika mlima wa Arafa. Ah, shekhe lazima maneno ya Nematullah Jazairi tutayakubali sisi kwamba Mungu wetu hafanani na Mungu wa mawahabi wala Mungu wa kisalafia hata siku moja. Naam, wala hatuombi radhi kwa jambo hilo. Naam. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nitaacha ukurasa 243 huko juu, shekhe wetu aurudie ili afahamu hizo ibara zilizoko chini huku alizozisema Allama Aljazairi. Akasema, akaanza wa wajhun akhar lihadha la a'lamu illa anni ra'aytu fi ba'd al-akhbar. Asa mimi sijui kutokana na yote hayo aliyoyaeleza tofauti ya Mungu wa Ahlusunna wal Jamaa na Mungu alivyoelezwa katika madhehebu ya Kishia. Anasema sasa Allama Aljazairi kwamba kutokana na haya mimi sijui, lakini nimeona katika baadhi ya habari. Asema nimeona katika baadhi ya habari. Wahasiluhu, na ufupi wake ni kwamba anna, kwamba sisi lam najtamiu, hatufanani maahum, na wao, akusudia Ahlusunna, ala ilahin, kwa Mungu. Na ni kweli. Sasa tofauti nimezieleza wazi wazi kwamba Mungu Ahlusunna anaonekana siku ya Kiyama kwa macho ya utosini kama mwezi. Hadisi yenu inasema innakum satarawna rabbakum kama tarawna lailatal badri fala tudhamuna fi ruyatihi, mtamuona Mola wenu kama mnavyoona mwezi na hamtowekewa kizuizi siku ya Kiyama. Sisi tunasema Qur'ani tuambie la tudrikul absar, macho hayamuoni, macho ya binadamu hayamuoni Mungu. Wa huwa yudrikul absara, yeye ndiye anadiriki macho. Wa huwa al-latiful khabir. Ndio Qur'ani inavyosema. Musa aliambiwa lan tarani, hutaniona kamwe, walakin unzur ila jabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, lakini tazama jabali, likiweza kubakia jabali pahala pake utaniona. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakka, alipofanya tajalla Mwenyezi Mungu kwenye jabali alikalijalia likaungaunga lile, wa kharra Musa sa'iqa, Musa akazimia. Haiwezekani. Akida yetu sisi tunaifuata kama Qur'ani alivyoelezwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujieleza yeye mwenyewe na kujifunua yeye mwenyewe. Hatumfuati Ibn Taymiyyah sisi kama mnamfuata nyinyi. Kwa hivyo lazima Mungu wetu atakuwa hafanani na Mungu wenu nyinyi masalafia. Na mnawaingiza tu masuni katika swala kama hili, lakini hawahusiki. Ni nyinyi ndio mliokuja kutia fitna hizi za kuleta Mungu mwingine. Ahli Sunna wal Jamaa walikuwa karne na karne hawajagombana na Mashia juu ya Mungu hata siku moja. Naam. Kwa anasema kwamba Ala ilahin wala ala nabii. Sasa mtume wenu mnayemweleza katika Sahihi al-Bukhari kwa mfano kwamba alikwenda katika batni Maka yeye na Zaid bin Haritha. Wallahi inasikitisha sana ndugu zangu, wallahi alazim inasikitisha sana. Naam, kwa sababu hadithi inasema wazi wazi kwamba Amr bin Nufail alikuwa akijua sheria za Mwenyezi Mungu zaidi, naona, kuliko Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maana yake yeye alikuwa amekataa kula nyama iliyochinjwa katika mizimu, lakini mtume akawa ni kawaida yake kula nyama zilizochinjwa katika mizimu. Sasa hii inaleta huzuni kubwa sana ndugu zangu Waislamu, kuonesha kwamba mtume naona anaambiwa hivyo sasa kwamba yeye alihitajia kufahamishwa namna ya kuishi, namna ya kula, naona namna ya kunywa na mtu ambaye ni Amr bin Nufail, mtu ambaye hakupatapo kushushiwa wahi. Hili ni jambo ambalo tunalishangaa sana. Naam. Sasa tukiona watu ambao wamefika katika hali kama hii, kwa hivyo sifa za mtume wao ambazo ni kinyume na zile sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliyetumwa katika Qur'ani, aliyeelezwa katika Qur'ani, tunawashangaa. Kwa nitawasomea hadithi nambari 5180 ambayo iko katika Sahih Bukhari, inasema qala akhbarani Salim annahu sami'a Abdullah yuhaddithu an Rasulillahi. Huyu Abdullah alimsikia Salim, alimsikia Abdullah anazungumzia juu ya mtume, annahu laqiya Zaida bin Amru bin Nufail, alikutana na Zaid bin Amr bin Nufail bi asfali Baldah, Makka huko chini, wadhaka qabla an yunazzalu au yanzilu ala rasulillah, kabla mtume hajashushiwa alwahi. Faqadima ilayhi rasulullahi sufratan fiha lahmun, akamkaribisha mtume chakula ndani yake mlikuwa na nyama. Faaba an yakula, alikataa kula huyo Zaid bin Amr bin Nufail. Thumma qala, kisha akasema huyo Zaid bin Amr bin Nufail, inni la akul mimma tadhbahuna ala ansabikum, mimi sili hizo nyama hizo mnazochinja nyinyi Muhammad na watu wenu, mnazochinja kwa ajili ya mizimu yenu, mimi sili hizo. Wala akul illa mimma dhukira smullahi alayhi, mimi sili isipokuwa kile kilichochinjwa kwa jina la Allah. Yani hadithi ya Bukhari inaonyesha kwa mtume alikuwa hajui nini Allah wala hajui kuchinja kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Zaid bin Amr bin Nufail, mtu ambaye hakuwa Muislamu, alikuwa anajua swala hili. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa vipi mtume huyu atakuwa ni mtume wetu? Huyu atakuwa ni mtume wenu nyie, alikuwa hajui sheria za Nabii Ibrahim zilivyokuwa. Alikuwa ni mtume wenu. Kwa hivyo kuna mazingatio makubwa sana hapa. Kwa hivyo ndio Ni'matullah Jazairi akasema mtume, hata mtume wao sifa hizo alizompa si sawa sawa na mtume wetu. Maanake mtume wetu sisi alikuwa amezaliwa mutahara, ametakasika, alikuwa hajapatapo kuabudu masanamu hata siku moja. Kwa nini achinje kwa ajili ya masanamu? Wallahi inasikitisha sana. Ndio tukasema kwamba ni kwenda shule tu ndio tatizo. Laiti ungekwenda shule ungemuelewa Ni'matullahi Aljazairi. Kwa hivyo asema la najtami'a, lam najtami' ma'ahum ala ilahin wa ala ilahin, Mungu wetu hafanani wala mtume wetu hafanani, kutokana na sifa ambazo mmempa mtume. Sifa ambazo mmempa mtume ni nyingi sana, ambazo hazifai, ambazo sio sahihi. Tukianza kuzieleza pa sifa za mitume ambazo mmewapa nyinyi, mtashangaa. Naam. Sasa alafu anasema hapa wala ala imamin wala imam. Mama, sababu imamu kwenu aweza akawa mtu yoyote ambaye naona amewapiga watu kwa mapanga akashinda akawa imamu. Muawiya kwenu ni imamu, Yazidi kwenu ni imamu, naona Uthman kwenu ni imamu, Abubakar kwenu ni imamu, Umar kwenu ni imamu. Sasa sisi tunasema kwamba mtume hakuchagua Abubakar wala Umar wala Uthman, hakuwachagua. Wamechaguliwa na watu katika Saqifa Bani Saida, na Umar alichaguliwa na Abubakar katika wasia, na Uthman alichaguliwa na shura ya watu fulani.
Watu sita ambao Umar aliwaweka. Kwa hivyo hakuna nas, hakuna aya ya Qur'ani iliyosema kwamba Abubakari ni khalifa wa mtume na au ni khalifa wa Mungu, wala hakuna aya wala hadithi inayosema kwamba Umar alikuwa ni khalifa wa Mungu au alikuwa ni khalifa wa mtume wa Mungu, wala hakuna aya wala hadithi inayosema kwamba Uthmani alikuwa ni khalifa wa Mungu au khalifa wa mtume wa Mungu. Haya ndio maneno ya Allama Aljazairi ambayo hukuyaelewa ndugu yangu. Tatizo ni shule kama tunavyosema. Naam. Kwa tuonesheni aya au hadithi iliyomteua Abubakar, Umar na Uthmani kwamba wao ni makhalifa wa mtukufu mtume. Si mmesema tu kwamba ni makhalifa mtukufu mtume kwa sababu amechaguliwa, lakini khalifa mtukufu mtume alikuwa ni Ali Amirul Mu'minin, ndiye alikuwa ni khalifa mtukufu mtume. Naam. Wa nahnu la naqulu bihadha rabb, ndio akasema Allama Jazairi. Kwa hivyo sisi hatuwezi kusema kwa Mungu huyo ana sifa hizo za kuwa na mtume wake ambaye alimchagua Abubakar na Umar. Hakufanya hivyo, wala Mungu hakufanya hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar ma kana lahu min khiyara, ma kana lahu min khiyara. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaumba atakavyo apendavyo, na wao hawana khiari, hawana uchaguzi wao. Naam, samahani. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar ma kana lahum alkhiyaratu subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Tena aya inazungumzia wazi wazi kwamba hii ni aya ya surati Al-Qasas, sura ya 28 aya ya 68, inasema wa rabbuka, na Mola wako, yakhluqu, anaumba, ma yasha, wapendavyo, wa yakhtar, na yeye ndiye anayechagua, ma kana lahum alkhiyaratu, hawana wao khiari. Sijui walipata khiari gani ya kwenda Saqifa Bani Saida kumchagua Abubakarin. Tena anasema subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun, ametakasika Mwenyezi Mungu juu ya yale ambayo wanamshirikisha nayo. Kwa hivyo kule kwenda kumchagulia Mwenyezi Mungu khalifa wake, nyinyi mkamchagulia Mungu khalifa wake ni kitendo cha shirki. Kwa hivyo nadhani utakuwa umeelewa maneno ya Ni'matullahi Jazairi hivi sasa. Naam. Nikutakieni usikilizaji mwema, tunaendelea. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema wadhalika annahum yaquluna anna rabbahum huwa alladhi kana Muhammadin nabiyahu wa khalifatuhu ba'dahu Abubakar. Hii ni sentensi moja shekhe. Kwa sababu anasema kwamba Mola wao ni yule ambaye alikuwa Muhammad nabii yake na wa khalifatuhu ba'dahu Abubakar, na khalifa wake baada yake ni Abubakari. Wa nahnu la naqulu bihadha rabb wala bidhalika nabii. Ni kweli sisi hatusemi kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa na mtukufu mtume ambaye alikuwa wote walimchagua Abubakar kwa ni khalifa wao. Hapana, tunamwamini Mwenyezi Mungu Allah, tunamwamini mtume sawa, lakini Allah na mtume hawa hawakumchagua Abubakar kwa ndiye khalifa wao, wala Umar wala Uthman, na hamna aya wala hamna hadithi inaothibitisha kwamba Allah na mtume wake walimchagua Abubakari wala Umar wala Uthman kwa ni khalifa wao, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika surati Al-Qasas amekataa, wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar ma kana lahum al-khiyarat. Wazi wazi hakuna khiari. Hiyo khira walipata vipi kwenda zao Saqifa Bani Saida? Khira ilikuwaje tena? Na Mwenyezi Mungu anasema subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, ni shirki kumchagulia Mwenyezi Mungu khalifa wake. Yeye yuko wapi mpaka mumchagulie nyinyi khalifa wake? Naam. Kwa hivyo bal naqulu anna rabbu alladhi khalifatu nabiyahu Abu Bakri laysa rabbuna wala dhalika nabi nabiyuna wa wajhu akhar lakinahu jawaban an jawazi la an almutakhallifin. Sasa ukisoma ibara hii kama ulivyokuwa kuelewa ni ibara ghamidha. Sasa njoo mwisho wa maelezo yake anasema nini, utakuta kwamba hiyo ibara ameiweka wazi Ni'matullah Aljazairi. Naam. Kwa hivyo anasema wadhalika anna al-imamata kan-nubuwa, uimamu kwa mujibu wa madhhabi ya Shia ni sawa sawa na utume wal ilahiyya murakabatu min ijabi wa salb. Naona imechanganyika, kuna ijabu na salb, kuna kukubali na kukataa. Ama al-ilah Faman qala Allahu ilahun, yoyote anamwamini Mwenyezi Mungu. Hapa ndio penye maneno ambayo ameyafasiri Ni'matullahi Jazairi, ambayo wewe kwa sababu ya shule hukuyaelewa. Naam. Faman qala Allahu ilahun, atakayeamini Mwenyezi Mungu, atakayesema kwamba ni Mwenyezi Mungu anamwamini, walam yanfi anhu shuraka, lakini akawa hakukataa washirikina, hakumkatalia Mungu kwamba hana washirikina, hana mshirika, wala azdad, na wale ambao wanafanana nao, fahuwa laisa bimuwahidun, huyo hawi, falaisa bimuwahidi, huyo hawi ni mtu wa tauhidi, biijma'i almuslimin wala muslim aidha. Hiyo ni kwa jamii ya Waislamu wanakubaliana hivyo, wala hawi Muislamu. Hiyo ndio maana yule Mwenyezi Mungu yule pale kwamba si Mungu wetu, sababu nyinyi tayari mnampa washirika Mwenyezi Mungu. Mnasema Mwenyezi Mungu kawatuma watu kwenda kumchagulia khalifa wake. Mnasema Mwenyezi Mungu anapanda anashuka. Mnasema Mwenyezi Mungu kagawika, ana mikono ana miguu. Mnasema Mwenyezi Mungu kabebwa na kitu kinaitwa arshi, kiumbe chake yeye mwenyewe kaiumba arshi, na hiyo arshi inambeba Mwenyezi Mungu. Kama si ushirikina ni kitu gani? Mwenyezi Mungu anasema kul ya ayuhan nas antumul fuqara ila Allah wallahu wal ghaniyul hamid. Huyu al ghaniyul hamid ambaye amejitosheleza, al hayyul qayyum, mwenye kujisimamia mambo yake, anakuja anabebwa na kiumbe chake kwa mujibu wa itikadi yako wewe shekhe. Kwa hivyo Ni'matullah Jazairi alikuwa sahihi kusema kwa Mungu wenu na Mungu wetu ni tofauti. Mungu wetu si habebwi, hachukuliwi. Amejisifu, amesema huwa al-hayyul qayyum, na tunaamini hivyo kwamba huwa al-hayyul qayyum, anajisimamia mambo yake yote, habebwi na kiumbe chake, hahitaji viumbe vyake. Natumai umetuelewa. Kwa hivyo kutokana na haya, Mungu wenu hafanani na Mungu wa Ni'matullahi Jazairi. Naam. Ama nubuwati faman qala anna Muhammadan nabii. Angalia sasa imani ya mtume, atakayesema kwa Muhammad nabii ni mtume, walam yanfi nubuwata man iddaaha, akawa hakukataa utume wa wale walioudai wengine wasiokuwa mitume kama Musailama wa nahwihi, fahuwa laysa bimuslimi aidan, huyo hawi Muislamu. Lakini mnasema mmemfanya Omari kwamba ni mtume shekhe. Naam, laiti ingekuwa wangehiliki siku ile ya Badri watu wote, asingeokoka isipokuwa Umar bin Khattab, mpaka Mungu angemwangamiza mtume wake kwa kuchukua mateka asifate ushauri aliopewa na Umar bin Khattab. Sasa mambo kama haya mnawasema kama si shirki ni kitu gani ya? Omar angekuwa nani kama si mtume? Ali angekuwa nani kama si mtume? Abubakar angekuwa nani kama si mtume? Usman angekuwa nani kama si mtume? Utukufu wote uliopata watu hawa ni kwa sababu ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mtume hakupata utukufu kutokana na Ali wala Uthmani wala Abubakari wala Umar. Lakini nyinyi mnasema mpaka aya za Qur'ani zilikuwa zashuka kwa ajili ya mawazo ya Umar, wakati Qur'ani anasema wama kana lihadha alqur'ani an yuftara min dunillah, haiwezekani kwa hii Qur'ani kubuniwa kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini muamini kwamba Qur'ani ilibuniwa na mawazo ya Umar. Kwa hivyo unataka mtume wetu afanane na mtume wenu? Haiwezekani. Naam. Kwa hivyo kila kitu kina salbu na ijab. Lazima ukatae kwamba hakuna mtume mwingine, hakuna yoyote anayefanana hata na mtume, hakuna katika umma huu, hakuna, na katika umma zote hakuna. Ni rahmatan lil alamin. Kwa hivyo Omar hafanani na mtume, wala hakuna wahyi wowote ambao Omar aliyafikiria nao Jibril akaukubali. Ikiwa mtume mwenyewe anasema wama kana lihadha alquran, Mungu anasema an yuftara min dunillahi, hakuna aweza kuibuni hii asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata mtume alikuwa hajui nini kitashuka, atajua Omar. Hivi ndivyo mnavyofanya. Ndio tukakwambieni kwamba mtume huyu tunamwamini sisi, si huyo mtume ambaye mnamwamini nyinyi. Mtume mnamwamini nyinyi kafundishwa na Omar, hata hiyo Qur'ani kafundishwa na Omar.
Surat Almu'minun, Omar alisema fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Jibril akashuka vile vile kwa kauli ya Omar. Mnasema Mwenyezi Mungu kaafikiana na Omar, lakini Mwenyezi Mungu hakuafikiani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtume gani huyo mnayemwamini nyinyi? Halafu mnalalamika kwamba mashia wanatangaza kwamba mtume wetu sio mtume wao. Ndiyo, lazima mkatae hii batili ambayo munaipeleka kwa mtukufu Mtume Muhammad na mnaididimiza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tatizo ni shule tu, tunakwambieni basi. Fadhahara min hadha anna albaraa min ulaika alaqwam min a'zam arkan aliman, kujitenga na hizo kauli za watu kama hawa na watu kama hawa ni nguzo katika Uislamu. Naam. Kwa hivyo huwezi ukawa na watu ambao wanamgawagawa Mwenyezi Mungu, wanamchana chana mtume, sifa za mtume anapewa mtu mwingine, halafu ukataka tuamini sisi kwamba mnaamini mtume yule yule ambaye tunaamini sisi. No, hakuna kitu hicho. Kwa hiyo nitakuwekea hapo ukumbini hizi kitabu cha Ni'matullah Jazairi, ukisoma vizuri na inshallah wanafunzi wako inshallah wataelewa nini tumekufahamisha. Na siku ya pili inshallah ujaribu kusoma vitabu vizuri vya Kishia, na nikupe tena nasaha kwamba rudi katika vitabu vingine vya Ni'matullah Jazairi kama tafsiri yake ya Qur'an al-Karim inayoitwa Al-Uqudul Marjan, Uqudul Marjan fi tafsiri al-Qur'an al-Karim. Katunga tafsiri zaidi ya miaka mingapi iliyopita huko nyuma. Ni'matullah Jazairi anacho kitabu cha tafsiri ya Qur'an, ameeleza juu ya Allah, ameeleza juu ya Mungu, ameeleza juu ya makhalifa, ameeleza juu ya machungu mzima. Kwa hivyo usitosheke na kauli moja ya muallif katika manahij al-bahth, nenda katika akwali kadhaa, halafu ufanye corroborative evidence, unazifanya pamoja, unaziweka, halafu unaamua mtu huyu kweli alikuwa akiamini hivi. Si hivyo utakuwa unarukia rukia manhaj al-bahth ulioipata huko Thanawia al-Ula, sijui Madinatul Munawwara, unaonekana kwamba wewe ni shekhe mkubwa, kumbe ndio hivyo tena. Nikutakieni kila la kheri, wala minni jazil shukr, wassalamu alaikum.